Tuliwaambia wachezaji wetu tunakwenda Azam Complex kwa ajili ya kutafuta matokeo mazuri, timu yetu iende robo finali. Ingekuwa jambo la ajabu kwelikweli tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumatano alafu timu yetu imeishia hatua ya 16 bora kwenye kombe la shirikisho la Azam. Kama kombe la shirikisho la CAF tunaitaka robo finali, kwa nini kombe la shirikisho la Azam tuishie 16 bora? Kwa tuliwaambia wachezaji wetu twendeni tukiwa na akili yote 100% tukapate ushindi, tuvuke. Tukishavuka sasa tujiandae na shangwe kamili siku ya Jumatano. Kwa Mwenyezi Mungu tunamshukuru Mungu wa rehema, tumepata matokeo tuliyohitaji. Tunawapongeza sana benchi la ufundi, rotation ambayo wameifanya imeprove kwamba Young Africans iko na kikosi bora kwa maana ya fitness level ya wachezaji, lakini pia tactical understanding ya wachezaji. Kwa maana akacheza huyu na huyu lakini bado mpira ukapigwa mwingi, akacheza huyu na huyu kwenye midfielders, kwenye center back na bado mpira ukapigwa mwingi. Kwa hiyo ni ishara kwamba kuna kazi kubwa sana inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi na haya yanapatikana hapa ndiyo matunda ya ubora huo.
Tuambie Prison wameleta upinzani wa namna gani licha ya kwamba mmeshinda magoli 4-1 dhidi yao?
Prison mara zote dhidi ya timu kubwa huwa ni timu ambayo inaingia kwa kujiamini zaidi. That's why unaona tuliwatangulia kufunga wakawa wako pungufu, lakini imani yao kwenye mechi kubwa huwa haipotei. Ndio maana wakaweza kupambana, wakapata kona, wakarudi mchezoni na goli moja. Kwa hiyo ni timu ambayo ukicheza nayo hasa unakwenda mechi ya kimataifa kama hivi, unashukuru Mungu kwa maana ya kipimo unachokipata. Ni timu nzuri sana, tunawapongeza, lakini jitihada zao zimeishia hapa, wakajipange na ligi. Tunatamani msimu ujao tuendelee kuwaona kwenye ligi. Ni timu nzuri, timu kongwe, timu ambayo ina historia pia kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tunawatakia la heri kwenye mechi za ligi, waendelee kujipanga, tukutane nao msimu ujao.
ALI Kamwe, mnapata goli 4 kwenye mchezo mmoja kabla ya mchezo wa kimataifa. Binafsi inaleta taswira na picha namna gani kwenye safu yenu?
Yaani kule tayari tuna milioni 20. Kule tayari tuna milioni 20. Yaani hii ingekuwa ndio kule 40 hiyo. Yaani nilikuwa napiga hesabu mama sijui aseme na huku. Ingekuwa 40, lakini hii maana yake inajenga confidence ya wachezaji. Score, unajua timu inapocheza Afrika inafunga magoli mengi, maana yake hali ya kujiamini kwenye safu ya ushambuliaji inaongezeka. Nimemuona bwana mdogo Haaland hapa, Clement Mzize. Anachukua mpira pembezoni mwa uwanja. Anaingia, anapangusa mtu Mayele, anaomba Mayele, hapana, sio leo. Leo nina jambo nao hao. Anatandika, inaingia kamba. Kuna watoto wadogo wengi kwenye ligi yetu, lakini mtoto mwenye quality ni Clement Mzize. Watu wasidanganyane, ogopeni matapeli. Kuna madogo janja wengi kwenye ligi yetu wanacheza cheza.
Jana kaja mpya.
Mtu anafunga tu goli, kitambi hichi anavua shati anakimbia. Tati, wewe sijui kitu gani wanafundishana wale, yani kama kila goli likifungwa basi ni mbio tu. Mtu anavua goli moja unakimbia nao pale majukwani. Umeona Haaland leo tayari ana goli 6 kwenye haya mashindano. Yaani magoli yake na umri wake ukiyafanyia hesabu gani zinaitwa zile?
Statistics zake.
Ukitengeneza hesabu vizuri ya mgawanyo wa umri wake na magoli yake, unagundua bwana mdogo ametangulia mbele ya wakati. Yaani huyu kama atafikisha umri wa John Bocco, huyu bwana mdogo anaweza kuwa na goli 1000 hapa Tanzania kwa ubora ambao uko nao.
Watu wanamtolea macho
Na vipi kuhusiana na ile penalti aliyochukua?
Bwana anamtolea macho.
wanaonekana na watu, vilabu vinamtizama sasa.
Clement Mzize sio tu nyota ambaye anategemewa na Young Africans, ni nyota anayetegemewa na taifa hili. Tumetoka kumwambia sasa hivi ukiangalia nchi yetu kwenye Central Strikers tunaanza kupoteza wale malegendary ambao tulikuwa nao. Sio tunapoteza uwezo mdogo, umri nao umeshakwenda. Kwa hiyo lazima ifanyike sasa mabadiliko, watoke wale waingie wengine. Na kwenye ligi yetu, kwenye mpira wetu ukiangalia hakuna namba 9 mwingine mwenye ubora wa kumzidi Clement Mzize. Ukimtoa hao ambao wapo kwenye national team yetu ndio malejendari. Ukiwatoa hao wanaokuja hakuna mwingine anayemfikia Clement Mzize. Erling Haaland, mtu mbaya, anapiga na kulia, anapiga na kushoto.